Lakini basi leo ndio paroko wake. Sio na mashaka, ni mipango ya Mungu tu. Kwa hiyo basi tunawashukuru sana kwa kukubali awe sehemu ya Waagustiniani. Tunasema asante sana. Na kwa kweli nimeonja makubwa waliofanya Waagustiniani kwa kiwango kikubwa kwa siku nilizokaa hapa, wamesema na wewe ni mshiriki mkubwa sana. Tunapowasikia Waagustiniani kule kwetu hawajakaa sana Njombe. Nafikiri Baba Askofu nafahamu Njombe hatuna Waagustiniani wanaofanya kazi pale. Zaidi wanaopata wito kama kina Father Joel, wenye kina Zita na kina Sister Irina na kina Father nani, lakini wanaofanya kazi pale hawapo. Sisi tunajua mashirika makubwa ni wa Benediktini na wa Consolata. Lakini unaposema Waagustiniani hawana nani sana, lakini tunapofika hapa tunaonja kazi ya Waagustiniani na tunasikia Sister Zita ni kati ya wale wachache wanaotoa mchango kwa ajili ya kuendeleza utume wa Mungu kupitia karama Mtakatifu Agustino. Waagustiniani tunashukuru sana kwa kukubali huyu mwenzetu awe kati yetu. Na zaidi sana tunapoona hilo tunavutika na kupata faraja kwamba hata kule kwetu inawezekana mmoja akawa Mwagustiniani akawa kati ya hawa waliofanya makubwa hapa. Asanteni sana. Ukimtazama dada yetu Zita ni mdogo kwa umbo, mdogo kuliko paroko wake lakini very strong. Nakumbuka maneno machache Baba Titu siku yela, utakumbuka mzee wetu kule Likonde Seminary, yule mzee Tara alipokuwa anatufundisha Kilatini, alikuwa na neno moja zuri sana. Akasema daima watu wanapokutazama wasifikiri na utendaji wako upo hivyo hivyo. Nakumbuka, nafikiri nitakukumbusha, alikuwa anasema forte in re suaviter in modo. Mpole katika utaratibu lakini thabiti katika utendaji. Ndio nayoona kwa dada yetu, ni mpole kwa utaratibu lakini utendaji wake si haba. Hongera sana dada.
Makofi mengi kwa Father.
Lakini yote katika yote tukumbuke kwamba tupo duniani. Nilikuwa nimezoea kuwatania siku mbili tatu hapa masista, hatupo duniani kuzurura. Mungu ametutuma tufanye jambo fulani. Kwa hiyo tujitahidi kukubali kupokea wito ambao Mungu ametuitia hapa duniani, na tujizatiti siku zote kulitekeleza hilo, kama Agustino mwenyewe alivyosisitiza mara nyingi kwamba hapa duniani tuna mahangaiko mengi, tunapapasa hiki na kile, lengo tupate wapi moyo wetu utatulia. Yeye amegusa vitu vingi, amejaribu vingi, akaona moyo bado hajatulia, akabaki na neno moja tu, kwa kweli mioyo yetu haitatulia mpaka impate nani? Impate Mungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe kama alivyosema yeye mwenyewe, sero te amavi, kwamba nimechelewa kukupenda ni Mungu, wewe uliye mzuri wa kale, wa sasa na bado naendelea kuwa mzuri. Kwa hiyo tujue Mungu ambaye alikuwa mzuri enzi hizo, sasa na hata milele, huyo ndio tumaini letu, huyo ndio tegemeo letu, na huyo kwa kweli ndio mwisho wa maisha yetu. Kama ulivyosoma mwenyewe kwenye somo la pili, sisi wenyewe tunakutakia hilo, kama hamu ya moyo wako ilivyo, kwamba hapa ulipo sio kusema ndio mwisho wa safari, huenda ndio mwanzo. Kama nilivyodokeza, ni muda wa checkpoint. Wapi nilitembea visivyo, wapi nimetembea vizuri. Nilipotembea vizuri, asante kwa Mungu. Pale ambapo hatujatembea vizuri, tumombe Mungu atutie nguvu, tusimame tuendelee. Kwani kuteleza mara zote sio kuanguka. Unaweza ukateleza ukakakamia ukaendelea tena. Kwa hiyo tunakuombea, tunakutakia kila la heri. Na sisi kule nyumbani, baba paroko ameniambia nikwambie, utake usitake, upende usipende, urudi nyumbani tukupongeze pamoja.
Makofi mengi kwa wakili paroko.
Na kwa namna ya pekee wanashirika, mpende msipende, huyu alitoka kwetu lakini tuliwaachia. Mturuhusu, walau mpe ruhusa siku moja arudi nyumbani. Kule nyumbani kama wanafamilia, kama wanaparokia, tukamshukuru Mungu pamoja naye kwa makuu aliyomtendea yeye kwa muda wote wa miaka 25 ya utawa wake. Sijui mnaniruhusu au
Hapa
najua mmeniruhusu. Hii kimya maana yake mmeniruhusu. Hatuwalazimishi, lakini Mungu akipenda na mkitaka, basi tunaomba sana mruhusu afike nyumbani ili na sisi tuweze kumpongeza na kumshukuru Mungu pamoja naye. Mungu awabariki.
Mungu awape amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Makofi kwa Baba Padre. Asante. Hapa Baba Padre, wakili paroko hapa mpaka mamea akae na jopo lake. Uzuri mmoja kwenye jopo lake na huyu yumo, kwa hiyo atanyosha kidole kile cha ndio niende na nyumbani pia.